Hello.
Bwana William, habari gani?
Yes. Nzuri sana bwana Kozi.
Ehe, nasikia kwamba mke wako alitoweka.
Mke yangu alitoweka.
Ehe, ilikuwaje?
Mimi nilipatana na huyu bibi yangu wakati alikuwa kwa plot.
Alikuwa kwa ploti. Mlikuwa mnaishi kwa ploti moja?
Mimi siko kwa plot, ukitoka kwetu ukienda kwao ni karibu tu.
Okay, toka sasa ikakuwaje?
Sasa wakati tumechumbana yeye mwaka mmoja baada ni muoe. Sasa nikamleta nyumbani kama mara pili hivi. Wazazi wakamuona wakakubali ni muoe.
Okay.
Na alikuwa ananiambia ako na watoto wawili. Mimi nikakubali, tulipendana na yeye mpaka nikasema tuende tuishi na yeye.
Hebu ongea kwa sauti kidogo Bwana William.
Sasa tulipendana mpaka nikasema niende na yeye tuishi na yeye nyumbani. Sasa tumeishi na wewe saa hii miaka kama karibu 3, tumezaa mtoto mmoja. Sasa wazazi wameanza kuleta maneno, wanaenda wanaongelea kwa jirani ati mimi nimeoa bibi ya watoto.
Wazazi wako wameanza kuteta.
Yeah. Wameanza kuteta na niliwaonyesha kabla akuje kwa nyumba.
Na unasema ulimuoa akiwa na watoto wangapi?
Wawili.
Wawili.
Yeah.
Na wewe na yeye mmefanikiwa mtoto?
Tumepata mtoto mmoja kijana.
Kwa hivyo sasa mna watoto watatu.
Watatu.
Na Bwana William una miaka mingapi wewe?
Mimi niko na 31.
Na yeye
Ako na 27.
27. Sasa aliendaje zake? Mlikosania nini?
Ni maneno tu ya wazazi. Sasa wakati alikuwa ananiuliza, sasa mimi nikampika, nikamwambia wewe nilimesha kukataza mara mingi, wachana wazazi, maneno yenye wanaongea sio yeye, sio wao ndio walikuoa, mimi ndio nilikuoa. Lakini yeye hakusikia. Sasa wakati yetu akamaliza wiki mbili kwa nyumba, tulikuwa tunaongea tu, lakini kumbe alikuwa anapanga kwenda.
Okay.
Sasa mimi kutoka asubuhi kurudi, amepanga kila kitu. Kufika tu hivi mapikipiki zinafika na anaenda.
Ati ilikuwaje?
Mimi niliondoka asubuhi kurudi, amepanga vitu anaenda. Sasa nikajaribu kumtuliza lakini hakusikia. Akasema aende apumzike, kama niko na acha naende niende mpaka kwao. Sasa mimi nimejaribu, nilienda kwao nikamuita akakataa. Sasa nimejaribu nikampigia simu, nilitumia ndugu yangu akaniambia, ukamwambia tunakuja nyumbani, na akaniambia hayuko nyumbani.
Hii ilikuwa ni lini? Alitoweka lini?
Sunday iliyopita.
Wiki mbili sasa hivi.
Yeah.
Ama wiki moja?
Ni wiki moja.
Okay, na mnazungumza kwa simu?
Kwa simu yangu hawezi shika.
Ashike simu yako.
Yeah.
Alafu mlienda kwao wewe na ndugu yako?
Wakati tulikuwa tumepanga sasa tuende, tukampigia simu kutumia ndugu yangu akamwambia hayuko nyumbani.
Okay.
Yeah.
Na sasa ungependa kupatanishwa na mke wako, lakini kwa nini ulikuwa unampiga ndugu yangu?
Bila kuficha kosi nilikuwa nakunywa kitoko. Sasa nikikuja akiniuliza mimi naona kama ananiuliza vibaya.
Akikuuliza kuhusu nini?
Kama kiti imetokea, akiniuliza mbona hii kiti imefanya hivi. Sasa mimi naona kama ananiuliza vibaya na namchapa.
So unajua kuchapa mke ni hatia ndugu yangu, na ni vibaya sana mtu ambaye unampenda ndugu yangu William.
Nimejua hivyo boss.
Anyway, sawa, nimesikia habari zako. Shikilia usikate simu, ndakuwa nikimtafuta mke wako, sawa?
Sawa.
Okay. Okay.
Hello.
Hello Christine.
Hey.
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Umeamkaje siku ya leo?
Nimeamka poa. Wewe ni nani?
Watoto wa jambo.
Ah.
Okay, mimi naitwa Jacob Gosumle na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Sijui kama umeshawahi kuisikia Radio Jambo.
Nasikiliza.
Wewe unasikiliza Christine, eh?
Eh.
Na unajua kitengo cha patanisho.
Eh.
Sasa Bi Christine, wewe leo ndio ningependa kukupatanisha.
Eh. Na nani huyo?
Na bwana William, si unamfahamu bwana William?
Eh.
Ni nani wa kwako?
Amemwambia nini?
Yamesema yeye ni bwanako na kulitokea itilafu, wewe ukatoroka kutoka nyumbani ukaenda zako, sijui nini ilikuudhi pale.
Eh.
Christine anasema kwamba mlikosana tu mambo ya ndoa. Nini ilifanyika?
Sasa acha aendelee na maisha yake.
Christine, kwa nini tena?
Mwambie aendelee na maisha yake, ajipange vizuri.
Nasi anasema mmepata mtoto mmoja na ulikuja kwa hii ndoa na watoto wawili.
Eh.
Ni kweli hivyo Bi Christine?
Eh.
Lakini sasa mbona unamwambia ajipange na ni bwanako?
Sasa mambo ya kunichapa kukunywa.
Alikuwa anakutandika.
Eh.
Na yeye anatuambia kwamba labda wazazi wake ndio walikuwa wakutaki ndio kwa sababu ukaondoka.
Tena wacha tena nasikia wazazi wake ananisengenya huko na mama yake anakuja ananiambia.
Anakusengenya na mamake.
Eh, tena anakuja kuniambia. Eh.
Alafu
Anani Eh.
alikupiga pia. Ai, lakini anasema anataka kukuomba msamaha, yuko kwa line. Bwana William, hebu zungumza na mke wako, yuko kwenye line.
Yes. Hello bwana Chris. Hello.
Eh.
Umeamkaje?
Sikusikii.
Ongea kwa sauti bwana William.
Umeamkaje? Hello.
Hivyo tu. Eh.
Mimi nimeleta patanisho kwa Radio Jambo na kuomba msamaha yaliyotokea yote na kuomba msamaha urudi nyumbani.
Eh.
Hakuna yenye itafanyika tena.
Eh.
Nimeshajipata na sitawahi fanya hivyo tena.
Ongea kwa sauti bwana William bana.
Halo.
Ah, sasa tena. Eh.
Mimi nakuomba msamaha
Eh.
kwa yale yote ilitendeka nikatoka nyumbani pamoja na wazazi wako yenye wamekufanyia. Mimi nakuomba msamaha urudi nyumbani. Hautarudi kwa sababu ya wazazi, unarudi kwa sababu yangu.
Eh.
Mimi nakuomba msamaha urudi nyumbani na tuishi vile tulikuwa tunaishi.
Na sio saa hii, itachukua muda.
Sasa mtu anafanya nini hapa?
Ni muda, acha nifikirie kwanza.
Sasa kufikiria nini?
Nifikirie kwanza.
Wacha mambo ya kufikiria, rudi nyumbani.
Unajua ulikuwa unanifukuza na lalia nje, unafikiria sikuwa na nyumbani. Acha nikae kwa nyumbani kwanza. Sasa unanifukuza toka kwa hii nyumba.
Sio mambo ya
Sasa kwa nyumba yako tena nini mbaya? Tena nilikuja na kitu yako nilibeba nini yako?
Hakuna kitu yenye kupepa kwa saa ya kupenda. Mimi nataka urudi nyumbani. Yenye nimekufanyia yote unisamee.
Eh, basi. Eh, basi nipe muda, najua kusamea sio tu nasema tu nimekusamea. Ingali inaniuma.
Sasa itakuuma mpaka mimi ni bwana yako, wewe ni bibi yangu, shida iko wapi?
Eh, mpaka hata ikipita miaka ngapi? Eh, kama roho yangu imepoa nitakuja. Sio saa hii. Nipe muda.
Sasa mbona unaongea hivi ati nikupee muda?
Ha?
Halo.
Muda ya nini? Wewe urudi nyumbani. Tuliza roho yako na urudi nyumbani.
Nitatuliza kama miaka imeenda, sio saa hii.
Wewe nimejaribu nikuja mpaka kwenu, nikakuja kwenu nikakuita ukakataa. Sasa tumepanga tukuje kwenu, wewe unatoroka, unatoka nyumbani.
Sijatoroka, niko penye mambo yako.
Sasa kama huko ni mate yako, sasa urudi nyumbani tukae chini na baba yako tuongee yenye iko.
Hakuna kuongea kama ulinioa, sina tunaongea na wazazi, tuliongea na wazazi ndio kanioa. Eh?
Sasa ndio nakuomba urudi nyumbani.
Tuliongea wawili tena unaingiza wazazi wa nini? Wacha, wewe wazazi kaa, nitafikiria kama nitakuja ama utajipanga uoe bibi mwingine.
Sasa tukikaa tena na wazazi wako tuongee tena ni shida.
Aya, kama tuliongea ukinioa tutaongea. Na kama tuliongea tu sisi watu wawili.
Sasa mbona hutaki tuongee kwa wazazi? Wazazi pia wanajua ulitoroka huko.
Ah. Wewe jipange vizuri. Toroka ina
Sasa nataka tu uniambie tu ukweli. Unarudi.
nilitoroka ama vile nilitoroka ama nilitoka tu umesimama mpaka wapikipiki wakakuuliza. Wakakuuliza tu sema neno ukanyamaza tu, wakasema kweli umechoka na huyu mama, acha tuende naye. Wakakuuliza umenyamaza, si unyamazie kwenu. Mimi nimekuja kwetu.
Wacha kuniongea kwa kimatara. Mimi bado nakupenda. Shida ni nini? Nimekuambia ni hakuna yenye itafanyika tena.
Ah. Hey. Ndio unasema.
Wewe rudi nyumbani tukae vile tulikuwa tumekaa.
Kuna
Bi Christine, yani mume wako amekuomba msamaha kwanza, na unasikia anasema bado anakupenda, anangetaka urejee pale ili muendelee na maisha yenu. Nimefurahi vile umemwambia mkioana ilikuwa tu ni nyinyi wawili, si ndio? Na ndoa ni ya watu wawili kama kawaida. So bwana William, mmesikia vile amenyenyekea, anasema kwamba anataka urudie nyumbani, na wewe unasema kwamba ni kama bado una machungu. Sasa wewe umeamuaje? Umeamuaje? Manake bwanako anakutaka tena urejee,
Wacha sirekebishe kwanza.
turekebishe. Bado unaumwa. Kwani alikuwa anakufanyia nini? Ati
Ni machungu akianza kuongea, kama akianza saa 1 atalala saa 7 ya usiku.
Kwani anasema nini hiyo kutoka saa 1 mpaka
Yaani kuongea tu. Kukutusi, kuongea, kuongea, kuongea. Aha. Hiyo ilinitosha mpaka nikatoka.
ati akianza kuongea anaanza saa 1 mpaka saa 7
Kukunywa. Kukunywa nayo.
kukunywa.
Ukimwambia tu sasa upunguze, anasema mimi nimechoka na maisha, tia ako tayari kukufa. Sasa mimi siwezi kaa na mtu mwenye ako tayari kukufa.
Bwana William, ati ulikuwa unakunywa mpaka unasema uko tayari kukufa? Ndugu yangu,
Hapana, kwa si hivyo.
ni aje? Si mke wako ndio huyo anaongea. Na siku ile mke wako alikuja kuchukuliwa na pikipiki, wewe unaangalia tu, hata umwambii sweetie, wacha kuondoka. Wewe ulimwangalia tu.
Sasa kwanza walikuwa na hasira. Mimi hata ningejaribu kupinga hapo wangenichapa.
Kwani alikuwa anaondoka na nani?
Walikuwa watu kama karibu 3 4.
Na si wewe ndio bwana Christine? Mbona hukujitetea na uli ni mke wako anaondoka?
Sasa mimi nilikuwa naamua niende nijitetee kwao nione, ndio alikuwa ananiambia kama huku nitoe kwa wazazi, kuja unitoe kwa wazazi nyumbani.
Ni kweli Christine?
Sasa hiyo ndio ilitoka vile tuliongea naye, mimi kuenda kwake pia tulihusisha wazazi. Sasa vile alianza tu kunichapa. Unajua kunitoa nyumbani, alitoa tu mahali. Sasa yeye anasikia anachukua hiyo alirokota bana.
Anasema alikurokota. Eh? Lakini saizi unajua Bi Christine, saa zingine unajua wanaume pia tunakuwa na tabia mbaya, lakini ukishaondoka ndio mtu anajua kweli alikuwa anakuhitaji. Na ukimsikia bwana William ana regret sana wewe kuondoka pale, na unasikia amenyenyekea amekuomba msamaha Bi Christine. Kwa hivyo mi naona kwamba nyinyi bado mnapendana, hata vile nimekisikia ukiongea wewe bado wampenda bwana William. Ni kweli ama ni urongo?
Nampenda lakini sasa hii imepunguka.
Imepunguka.
Upendo imepunguka tu kabisa. Usiku tu saa 1 saa 2 unasema toka hapa ulali hapa, nataka niende nilale wapi?
Saa 1 ya usiku alikuwa anakuambia utoke.
Usiku hata saa 7 ya usiku anasema toka hapa.
Eh? Bwana William, unamsikia mke wako ulikuwa unamfukuza hata saa 1 usiku, hata saa 7.
Yes.
Ulikuwa unataka saa 7, ulikuwa unataka aende wapi saa 7 usiku?
Haikuwa kila mara, ilikuwa tu wakati yenye tulikuwa tumekosana na yeye.
Lakini hata kama mmekosana saa 7 usiku unataka mke aende wapi? Eh?
Hayo yote kikosi nimekubali, nitabadilisha. Wacha yeye arudi nyumbani.
Sasa Bi Christine, iko hivi. Wajua ndoa ina changamoto sana, eh? Na watu wawili wakiwa wanapendana huwa inatokea kwa katika kila ndoa iko na mambo matatizo kama haya. So mimi ningekusihi labda Bi Christine, kwa sababu mume wako amekuja amekuomba msamaha hapa na amekiri kwamba hatarudi mambo alikuwa anafanya. Naomba tu urudi nyumbani muendelee na maisha yenu, kwa sababu sasa tena mtaanza kuendaenda hivi, tayari mna watoto watatu, amekukubali na hao watoto wako wawili. Mimi ningependelea labda urudi nyumbani, au sio Christine?
Nitaona, nitamwambia.
Utamwambia eh? Kwa hivyo asikate roho, hivi karibuni labda ukitulia moyo wako utarudi nyumbani, sio?
Nitarudi nyumbani, atakuja akae na wazazi wangu awaambie.
Okay, kwa hivyo umekubali akuje.
Kama roho yangu imetulia nitamuita akuje nyumbani.
Na ningeomba roho yako itulie haraka Christine, kwa sababu mtu akiomba msamaha huwa anasamehewa. Maanake hata wewe ushafanya makosa katika maisha yako, na saa nyingine ukiomba msamaha si una expect mtu akusamehe.
Na ningependa kwa sababu mapenzi bado yapo katika ya nyinyi wawili, sio? Vile nimesikia mkizungumza. Anyway, Bwana William, umesikia mke wako atakupigia simu ili uende na wazazi mzungumze ili uweze kumchukua officially.
Yes.
Ni sawa?
Ni sawa.
Yes, labda maneno matamu ya mwisho ungependa kumalizia kumwambia mke wako Bi Christine.
Bi Christine. Mimi bado nakupenda, hata vile umeondoka nimekuwa na huzuni sana. Bado mimi nakupenda, usikuwe na wasiwasi mimi nitaoa ama mimi sitaki hata uolewe kwingine. Mimi natamani urudi nyumbani. Mimi bado nakupenda, nakupenda sana.
Okay, Bi Christine, maneno matamu kumwambia bwanako Bwana William.
Hey. Hello William.
Yes.
Mimi sina ubaya na wewe, nimekusamea, lakini ujirekebishe.
Mimi niko naenda kurekebishwa, lakini simu yangu ushike, usipeane simu nyingine mtu mwingine aongee.
Haina shida.
Okay, kwa hivyo Bi Christine nimefurahi sana. Na tafadhali usi blacklist Bwana William, ule ni bwanako, ni sawa?
Nimesikia.
Kwa hivyo baada ya hii patanisho nafikiri mtakuwa mkiongea vizuri bila wasiwasi. Bwana William, I hope utajirekebisha ndugu yangu.
Yes.
Ya kwanza, hiyo maneno unaongea kutoka saa 1 mpaka saa 7 ni maneno gani hiyo unaambiaga mke?
Yes.
Na si mapenzi.
Hiyo yote nitarekebisha
Tafadhali rekebisha, na mambo ya pombe pia upunguze. Mambo ya kupiga mke wake hiyo nayo wachana nayo kabisa. Sawa sawa Bwana William?
Asante sana. Nitawacha kabisa.
Tafadhali.
Yeah.
Haya, asanteni sana, na ningependa msikize wanajambo pia waweze kuwapatia ushauri zaidi. Sawa sawa, na Bi Christine nimeshukuru sana.
Haya.
Haya, na muwe na siku njema eh?
Sawa.
Okay.